Na vilabu vyenu. Bahati mbaya mmoja akateleza, nafasi imebaki kwenu. Wana Yanga wanaamini huenda mkawatetea, lakini inaongeza kitu gani nyinyi Yanga kuelekea katika huo mchezo?
Young African ni timu yenye historia kubwa sana Tanzania. Hakuna mtu sisi anatuwakilisha, hata siku moja haijawahi kutokea mtu akatuwakilisha. Sisi ndo tunabeba historia ya mpira wa Tanzania. We are young Africans, vijana wa Kiafrika. Kwa hiyo wako ambao wanajitahidi, lakini kimsingi kwa maana kuset standards, tumeset standard tokea miaka nenda rudi, na kila mtu ashinde mechi zake. Mwenye timu mbovu atapata matokeo mabovu, mwenye timu bora atapata matokeo mazuri. Kwa hiyo wao kama jana wamepigwa, wapambane na hali zao. Leo na juzi kuna waandishi sijui atachukua pointi 6 huku atachukua pointi 3, sijui atavuna atafanya nini. Unavunaje hujaotesha shekhe? Kwa hiyo sisi kimsingi yalotokea kwao ni wao wapambane na hali yao, acha wafu wazikane. Sisi leo tuna jambo letu la muhimu zaidi, nadhani ndio focus yetu kubwa. Mashabiki na mimi watakuwepo kwa wingi. Dua, sisi hatuombi dua tushinde, tunaomba dua wachezaji wetu wawe katika hali ya afya njema. Tunaomba dua kwa ajili ya kuombea kusiwe na majanga na matatizo mbalimbali. Unaweza ukaenda kwenye mechi siku hiyo mvua ikanyesha kubwa. Unaweza kwenda mechi siku hiyo tetemeko likatokea. Kwa hiyo sisi tunasema tunakuja kuomba dua. Hatuombi dua sisi kwamba eti mpira wetu ukipigwa tu uingie golini. Tunaomba dua kuwe na heri, kuwe na hali ya amani, kuwe na utulivu. Mambo ambayo sio ya kwenye mpira yasitukwaze sisi katika kuhakikisha tunapata matokeo. Kwa hiyo tuzidi kuombea dua wachezaji wetu. Mimi naamini, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi shughuli yetu sisi ni klabu iwe katika mazingira mazuri. Hayo ya uwanjani tumemshtakia Nabi na Azizi na Mayele
kwamba wananchi wanataka hiki na hiki na hiki na hiki.
Watamalizana nao.
Tuliona baadhi ya wachambuzi walikuwa wakilinganisha uwezo wa Diarra pamoja na Manula. Manula amekiri Diarra ni kipa bora na anavutiwa na uwezo wake anaofanya. Kwako, Priva, unaitafsiri vipi kauli ya Manula? Lakini pia unatafsiri vipi kauli ya wachambuzi wengine ambao walisema kwamba Manula ni bora kuliko Mdaka Mishali?
Swala la ubora ni perception ya mtu. Shekhe, wewe unaweza kuwa mwanamke wako ukamuona mzuri, mimi nikasema astaghfirullah. Kila mtu ana namna yake anaweza kuona. Unaweza mwanamke huyu anaweza kumuona mwanaume yule ni mwanaume mzuri, mwanamke mwingine akasema cha nini mimi. Kwa hiyo kuona ni kila mtu ana hisia zake. Naheshimu career ya Aishi Manula, sitaki kufanya comparison yeye na Diarra, na waheshimu wote as long as kila mtu kwa nafasi yake amefanya kile ambacho anastahili kukifanya. Manula anaipigania Simba kwa nafasi yake, amepigania Tanzania kwa nafasi yake. Sisi focus yetu ni kile ambacho tunacho. Kwa hiyo ni kazi ya wachambuzi wao kufanya uchambuzi huyu na yule na yule na yule. Kazi yangu mimi sio kumchambua yupi bora. Kazi yangu mimi ni kuheshimu. Hata kipa wa IF mimi namheshimu. Hata kipa wa Namungo mimi namheshimu. Kipa wa Rombo United vile vile mimi namheshimu. Lakini muhimu zaidi ni kusupport yule ambaye ni naye. Kwa maana ya mimi ni mwajiri wa Yanga, mimi ni mwana Yanga, mimi ni Yanga, nitasupport kile ambacho nacho. Hawa wengine kufanya comparison si kazi yangu, ni kazi ya chambuzi. Na uzuri ni kwamba hawa wachezaji wenyewe wanacheza uwanjani, mashabiki wanaona. Kwa hiyo ukisema yupi ni bora kuliko yupi, mashabiki wanaona. Kwa hiyo mashabiki ndio watadecide yupi ni bora, lakini mimi kwa nachokiamini kwamba naheshimu career ya kila mmoja. They are fantastic, kila mmoja amefanya kazi nzuri kwa ajili ya kupigania timu yake.
Umefikia wapi uandikishaji wa wanachama wapya? Kwa sababu tumeona kuna baadhi ya timu ilisema wao hawachukui wanachama wapya mpaka watapomaliza, wanasema ripoti ya vitu wanavyovimiliki. Nyinyi mmeshatoka huko, mnaendelea kila siku kukusanya wanachama wapya, mashabiki wapya. Umefikia waje na watu ambao wengine unaweza kuwapa ushauri, wapo mashabiki zao wanatamani kuwa wanachama lakini timu yao imefunga milango?
Sisi mchakato wa wanachama unaendelea na tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunapata wanachama wengi. Tumepata wanachama nje ya nchi wako wengi sana. Kongo tuna wanachama ambao kuna, nakupa exclusive sasa hii. Kongo tuna mpango wa kwenda kuzindua tawi
Kongo DRC.
Na hiyo idadi ya wanachama katika kila tawi imeshatimia. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo klabu imekuwa ikifanya toka tumeanza mabadiliko haya, na naamini kwamba baada ya muda tutaenda mataifa mengine na mengine na mengine.
Hao ambao wanasema hawataki kukusanya wanachama wapya, huo uwezo wa kukusanya kwanza wanao kabla ya hapo, kwa sababu huwezi kukusanya tu, huwezi kuchukua tu hela mtu alafu kama wewe ni mwanachama alafu hujatengeneza mfumo sahihi wa kuweza kumwambia ni mwanachama. Hawajaanza leo, walianza siku nyingi sana huo mfumo wa wanachama, lakini mpaka leo huwezi amini hata zile risiti za kulipia wanachama wao, logo ni ile logo yao ya zamani. Sasa huwezi kwenda, huwezi kuwa serious ukawa na mchakato huo wa kutafuta wanachama halafu hata stakabadhi za malipo bado mifumo yake haijakaa, haiko stable. Kwa hiyo sisi tunajitahidi, tuna matawi yamefikisha wanachama 500, kuna matawi yamefikisha wanachama 400. Dodoma makao makuu ndo wanaongoza, kuna tawi hapa Dar es Salaam, kuna tawi Mwanza. Mwanza, Mbeya, Dar es Salaam ni mikoa ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana. Naamini mikoa mingine tutaendelea kuwafikia na kuhakikisha kwamba tunapata wanachama wengi. Shehe, ngoja niangalie hapa. Kwa niangalie tu klabu ya nadhani Al Ahly ndo klabu ambayo inaongoza kwa kuwa na wanachama wengi zaidi barani Afrika. Nafikiri wanafika kama 500,000. Sisi tuko kama tunakimbilia tunaitafuta 50,000. Manake tuko nyuma kidogo ya wao. Tunajitahidi tupambane tuweze kufika kwamba baadaye naamini katika vile vilabu vitatu au vinne ambavyo vina wanachama wengi, Yanga itakuwa miongoni mwa klabu hiyo. Na ninaamini nitaendelea kufanya utafiti wangu kubaini, kwa sababu nimeangalia kwa mfano Morocco, wale Raja na wanachama 500, 300, Wydad 500, 500, 500, sema wale wa kidogo wako limited, hawako free, yani wale wame limit idadi ya wanachama. Lakini klabu kama Al Ahly imeanza muda mrefu, wao wanafika mpaka 500,000. Kwa hiyo ninaamini kwamba kama Al Ahly ya pale Misri imeweza kufika wanachama 500,000, sisi wa Tanzania tunashindwaje kufika wanachama 500,000 mashabiki wa Yanga? Hivi kweli shabiki wa Yanga anakushinda kufika 500,000? Na hivi ni kweli kuna wanachama au wapenzi wa Yanga 500,000 wanashindwa kulipa 29,000? Inawezekana, hata milioni anaweza kafika. Kwa hiyo ni mchakato, ni mabadiliko ya tabia za ushabiki. Naamini baada ya muda mambo yatakaa sawa.
Mkimaliza leo mechi yenu mtarejea nyumbani kucheza dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ile siku ya mechi ya Mazembe kuna jina mmelipa naitwa Sunday Wananchi Super Sunday.
Wananchi Super
Lakini pia mmeanza kuuza tiketi mapema sana, kitu ambacho watu wengi tumezoea tiketi zinauzwa siku 4 ama siku 3 kuelekea kwenye mechi. Mmetoa takriban kuna kama wiki moja na nusu hivi. Nini mlikiangalia zaidi? Tiketi 3,000 ukinunua sasa hivi, ukinunua siku ya mchezo ni shilingi 5,000. Nini ambacho mlikitizama zaidi?
Ni tunataka tuende katika mfumo wa kisasa. Hatutaki zimamoto. Zimamoto inasumbua sana getini pale wakati wa kuingia uwanjani. Tunataka tutengenezee wachezaji. Kwambia pale swala la mabadiliko ya tabia. Kutoka kuwa wanachama 2,000 mpaka wanachama tunatafuta 50,000. Kutoka wanachama kununua tiketi kuingia uwanjani tunataka waanze kununua wiki moja kabla. Mabadiliko ya nini? Ya tabia. Tunataka mashabiki wetu wabadilike tabia, kwa sababu hata klabu yetu imebadilika. Sasa haiwezekani klabu inabadilika alafu unabaki dormant. Maana wewe ni mpinga maendeleo ya klabu yako. Kwa sisi wa Kristo tunasema kuna wapinga Kristo. Sasa angalia wewe usio kama mpinga maendeleo ya klabu, kwa sababu klabu imeleta mifumo. Hii mifumo bwana GSM aligharamikia si bilioni 3 si bilioni 4. Hivi unajua bilioni, mtu anatoa bilioni anasema hii pesa iende tafute wataalamu la ligi waje tutengeneze mfumo. Alafu wewe umekaa hujatoa hata shilingi 10, umekaa hutaki kufuata ule mfumo, unasema ni mwana Yanga. Maana wewe ni mpinga maendeleo ya Yanga. Kwa kama kweli wewe ni mpenda maendeleo ya Yanga, tumeanza kuweka mifumo hii ya kujisajili. Pale uwanjani tutakuwepo, tutakuwa tunasajili wanachama, unapata kadi yako hapo hapo. Tutatengeneza mfumo wa kila mwanachama mwenye kadi atakata tiketi mapema kwa kutumia kadi yako ile ile ya mwanachama. Tunataka wanachama wetu waanze kukata tiketi mapema. Mimi najua kila mtu anajua habiti yake. Mimi nikienda uwanjani nakaa VIP A, nakaa VIP B, nakaa mzunguko, kila mtu anajijua. Kwa hakuna mtu ambaye anasema hivi leo nikae mzunguko, nikae VIP A. Mimi najua wengi wao wanafahamu. Kwa kata tiketi yako mapema, njoo kwa ajili ya mchezo unaokuja. Vaa jezi yako vizuri, kama una ya haya vaa, kama una ile ya msimu mwingine vile vile bado vaa, njoo uwanjani pale, kwa sababu vita mamba sio rahisi. Na sisi lazima ili tuvuke huu mto lazima tumuue huyo mamba. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mashabiki wanapaswa kuja uwanjani. Makelele ya mashabiki ndio rungu, ndio mikuki, ndio mawe, ndio mapanga ya kwenda kumuua huyo mamba.
Ndio maana tukasema wananchi Super Sunday ni siku ya vita dhidi ya Mamba. Lazima tuhakikishe tunapata matokeo chanya ili tuweze kuwekeza nafasi nzuri zaidi ya kusonga mbele. Hasa ukizingatia I don't know kitakachotokea leo, kitakachokipata tutamshukuru Mungu kwa sababu ndio stahili yetu, na mimi naamini timu bora itapata matokeo na tunategemea katika mchezo unaokuja basi lazima tuvuke mto.
Mimi neno moja mashabiki wa Young Africans ambao wako wanajiandaa kukuja, wanasubiri muda ufike, na wengine sio kuja hapa, wengine kununua vingamuzi vyao bando, lakini pia wengine kuweka vizuri televisheni zao kwa ajili ya kutizama huo mtanange.
Kwa wale ambao wako mikoani ambao hawezi kufika, wanaweza kulipia wakatazama mchezo. Unaweza ukafanya dua kidogo, ukawaombea wachezaji wetu wawe na afya njema, ukamwombea pia mwamuzi afanye uamuzi sahihi vile vile. Kwa wale ambao wako karibu na viunga vya Dar es Salaam wanaweza kaja hapa Jangwani kwa ajili ya kuja kuangalia mchezo. Kukutana, unajua hata sisi Wakristo tunasema walipo wawili au zaidi mimi nipo kati yao. Kwa kunapokuwa na kamjumuiko namna hii, ndani yake pia pana nguvu ya kiroho ambayo inaweza kasaidia sisi kuweza kupata matokeo, hasa kwa sisi ambao tunaamini. Na leo tumetoka kanisani, tumeiombea timu, tumeombea wachezaji. Alafu unajua sisi tumeombea wachezaji wote afya njema. Hata hao wapinzani tumeombea afya njema. Kwa hiyo naamini mashabiki watakuja kwa wingi, watajitokeza kwa ajili ya mchezo huo, watafika hapa kwa ajili ya kujumuika pamoja na kufurahia pamoja. Kama itatokea tofauti pia tutafarijiana pamoja, lakini muhimu waweze kufika kwa ajili ya kuonesha ukubwa wa hii club.
Una neno la pole kwa mtu yote?
Pole kwa Madunduka, wajipange upya. Ndio mpira, ndio football. Wajipange kwa sababu umeona alichokifanya Raja. Umeona alichokifanya Raja Sheikh?
Hamsa.
Afu masuala hamsa hamsa ukisema haya ni jambo ambalo mlizoea.
Ni PRIVALDINHO huyo, tumetoka kupiga na story, nafikiri umetosheka vile alivyozungumza. Jisajili kwenye klabu yako Young Africans, lakini pia jisogeze hapa Jangwani kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa shirikisho barani Afrika kati ya Monastir dhidi ya Young Africans utachezwa majira ya saa 1 katika dimba Olympic. Tukutane hapa katika makao makuu ya Yanga kushuhudia mchezo huo. Mimi naitwa Ali, nyuma kamera na mwanangu Ibrahim. Tukutane wakati mwingine.